Ningekuwa niko na nia ingine ningekuwa nimekwambia, lakini hakuna katika conversation yetu mimi nimekwambia nataka kukosea nani kumfanya Bujra nini, na tulikuwa tunafanya kazi pamoja before, kumbuka, kabla ya mimi kukutana na Bujra. So mimi vile nilikuwa kwa contract na nani Bujra huwa ananitia kazi na kazi tunafanya, si ati nimetoka jimbo mimi, na mimi yoyote mwenye anataka kuniita kufanya kazi, mimi nafanya kazi naye, riziki inatoka kwa Mungu.
Nuria. Nuria.
Ngoja nini?
Sasa hiyo imeeleweka
Sisi ni
Sawa, umeongea Mwasalaba.
Nuria.
Waislamu, chuki ni za kazi gani?
Mwasalaba kuna kitu tu anakisahau huyo Nuri, ataka nikimalizie hapo. Nuria, wewe ni Muislamu.
Aha.
Sisi ni Waislamu, chuki ni
Unajua
Kulil haki,
za kazi gani?
Beka Ruga.
kulil haki.
Beka Ruga, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Tulia kaka Mwasalaba, tumalize hiki. Unajua tumalizeni tu unafiki leo, tufanyeni tu kazi.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Mimi
Ah.
Unafiki uishi hapa, tushajua kwamba Banda
nataka kutoa kila kitu chako cha moyoni.
Haya, Ruga.
aliongea haya maneno. Kwa hiyo acha kila mtu
Kulul haki wa inkana murra. Nuria
Next.
afunguke hapa.
alivyonipigia simu, nataka kama yanukuu yale maneno, na kama yakumbuki mimi naweza kumwelezea yote. Anukuu mwenyewe yale maneno mpaka neno la mwisho aliloniambia.
Mimi nilikwambia tufanye kazi na wewe, nataka nije nifanye content na wewe. Kuna la ziada niliongea?
Sawa, akakwambia ninapanga story alafu mimi nitakuita. Cha mwisho kaniambia maana hawa
Ah, kiongee wewe tu, kimalizie tu. Kimalizie wewe.
watu wanatuchezea, hawa watu ndio wanatuchezea, ulimaanisha nani? Tuacheni tu unafiki, tuongee tu ule ukweli. Tuacheni unafiki, usiogope mtu kwa kuwa yuko hapa. Kulil haki wa inkana murra. Tuongeeni kama
Haya sawa, nasema ukweli.
Walokana mora.
Ngoja nasema ukweli, maana hawa watu wanatuchezea. Haya, nilimaanisha nikisema nani? Nilitaja jina ya mtu.
jamani.
Ndio utaje sasa,
Sasa tunarudi hapo hapo jamani.
Usiseme unafiki.
maanisha nani?
Tunarudi hapo hapo jamani.
Kwanza mimi sikukwambia ati nataka kumuumiza mtu.
Ndio.
Nilikwambia nataka tufanye content.
Haya jamani.
Kwani kuitisha mtu kufanya
Hayo ndio hayo hebu huyo Nuri hata
Haya, mimi haya.
content ni ubaya?
mngemteremsha hapa kwa sababu tutaanza kugombana na sisi tunasuluhisha vipi?
Haya. Mimi leo langu
Mmetaka ukweli, tunasema ukweli. Wewe unaposema maana hao watu
Ruga. Mwanangu unajua leo mama leo alipoongea hii live, issue kubwa zilikuwa ni zile post mbili za jana.
unamaanisha nini? Tuacheni unafiki, tuongeeni ukweli, tuwekeni mambo sawa, lakini mkileta mambo yenu eti sina chuki na huyu, sina chuki na huyu, mbona huko hapo ulitoka?
Beka, ngoja nakwambia hii sanaa Beka, hii sanaa kila mtu ako na competition yake. Unaona?
Kabisa kabisa.
Tukisema kufanya kazi ni competition.
And it's fine.
Unaona? Hii kazi ni competition sanaa. Na si ati nimesema kwa ubaya.
Kabisa.
Mama lao wewe ni actress.
Sasa mimi nimekuuliza swali, nataka kutujibu hapa.
Unafanya kazi kwa ajili gani?
Wewe uliposema tufanye kazi, hawa watu wanatuchezea, ulimaanisha kina nani?
Uonekane. Kila mtu anataka kuonekana yeye ndio the best.
Nuru, swali ni dogo.
Hakuna siku mtu atakubali kuonekana yeye ako
Swali ni
Nuru,
chini.
dogo, a very simple question.
Hata kama mimi nimeacha kufanya content na Bujra ama nini, nisikae kwa nyumba tu.
Mama lao. Mimi nilikuwa nakuomba tubaki
I need pia mimi
A very simple
na
nionekane.
question.
Ni
Bujra.
Nuru, swali ni rahisi.
competition hiyo. Sasa Bujra ako hapa aongee.
Mama lao.
Bujra aliniambia
Nuru,
Nilikuwa naomba tubaki na Bujra Beka Ruga.
nifanye kazi na mtu yeyote. Ngoja, niko na sauti pia mimi.
Wabaki.
Bujra mwenyewe alisema nifanye kazi na mtu yeyote. I have the right. Mbona nisipigie mtu niseme mimi nataka kuonekana? Kuna ubaya hapo?
kitu cha kwanza Nuru ambacho nataka nikurekebishe katika maongezi yako, umesema ulikuwa kwenye contract na Jimbo, ulikuwa huruhusiwi kufanya video na watu wengine.
Mimi nilikuwa naomba tubakishe Jimbo na Beka Ruga. Ya Nura imeeleweka.
That's very wrong, unaniharibia mimi kwa sababu unajua vizuri contract ilikuwa inakuruhusu wewe ufanye kazi na watu wengine, ndio maana ukashuti na kina Don wakati uko kwa mkataba, ndio maana ukashuti na watu wengine tu na sikukuuliza kitu. So ukisema kwamba mkataba ulikuwa haukuruhusu wewe kufanya kazi na watu wengine, that is very wrong.
Mimi naona mwatoka nje ya mada kabisa.
Number two, swali ambalo Beka Ruga amekuuliza ni kwamba maana watu wanatuchezea, yuauliza ni watu kina nani?
Kuelewa.
Hilo ndilo swali lake.
Very simple.
Bujra, unakumbuka nilipojaribu kufanya content ulinipigia simu wewe mwenyewe ukaniambia siruhusiki mpaka watu wakuja na barua sijui nini mambo mingi. Unakumbuka vizuri?
Mimi sikumbuki, mimi tuongelee mkataba, nataka tuongelee mkataba.
Tusiongee mambo ya nini hapa, hakuna unafiki. Tuongee direct. Na hata kama mimi sijui kuongea, mimi ni kweli sijui kuongea, mtanishinda Kiswahili, sikatai. Lakini you are the one ulinipigia simu nilipoungana na watu ukaniambia huruhusiwi kufanya content mpaka mtu andike barua alete huko. Na niko na ushahidi pia mimi.
Angalia
Unaona?
Nuru, Nuru, nisikilize vizuri.
Sasa hivi vile umesema contract
Unajua usitake
tubakishe
imemalizika.
kuongea
mama lao.
Mimi niko na right ya
hapa,
Yeye mtulize.
kupigia mtu nifanye naye kazi.
usiongee hapa ukafurahisha watu, ukajiaminisha kwa watu kwamba
Mama lao. Na tuje mwanzo.
Hakuna kumfurahishana watu.
waongea ukweli.
Mimi naongea ile ukweli, na ukisema ukweli mimi naongea.
Mimi hata contract naweza nikaiposti hapa,
Video zangu mimi zinaripotiwa, ngoja nikwambie.
contract yako mimi naweza kuiposti hapa watu waone.
Siku zote nimefanya kazi Bujra na wewe, sijawahi kupata restrict yoyote, lakini tangu nitoke tu jimbo, mimi video zangu zote zinaripotiwa.
Mama lao.
Kwa nini? Kwa nini?
Nuria imeeleweka,
Why video zangu ziripotiwe?
Ushasikia sasa?
Mama lao.
Mimi ndo
Hebu
Kwa nini?
mbaya
mtie Nuria tafadhali.
Nimefuta
naripoti video za
Mama lao.
video ngapi jana?
Nuru.
Hiyo Nuria tafadhali mama lao.
Allah, msinipeleke vile mnataka. Mimi sina.
Mimi ndo mbaya nafanya video za Nuru sasa hivi, Zinafungiwa.
Haya. Kamute. Jimbo Media.
Hebu niambieni ndugu zangu.
Sikiza Bujra, mimi leo sipendi tutoke kwenye mada. Sisi nataka tusike mada yetu ya jana.
Uricheni na
Mada yetu imeletwa hapa kulingana na post.
Tu ndo watu waikane sawa. Kuna matatizo mama anaendelea, na haya matatizo ndio yanatufanya kila siku chuki zinazidi. Hiyo issue paka ya kupostiwa video zake ya kusema zinaripotiwa. Juzi mimi nilipigiwa simu huko, mkitaka nifunguke nitafunguka. Nilipigiwa simu mimi nikaelezewa.
Kumstiri mwenzio nao tastiriwa. Hatutaki kufunguke aibu. Tufungukeni.
Mimi mama, mimi sina ubaya na mtu kwa sababu naamini kila mtu ana riziki yake na kila mtu nataka ashinde mechi zake.
Angalia mama lao kama hapa mama lao, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Tuongeleni na hiyo mada.
Hapa tumewekeana vinyongo vingi kwa sababu hatufunguki. So kama tumepata hii fursa ya watu kufunguka, wacha kila mmoja afunguke.
Haya sawa.
Kuna jambo mimi huwa nakuface, nakwambia tu direct. Na wewe kama kuna jambo nifate direct. Wallahi sijawahi kukupangia ubaya ndugu yangu. Na mimi vile hujaniita kwenye kazi zako.
Sawa.
Lakini ukiniita kwenye kazi zako mimi nani nikatae?
Mwanangu, naomba nikukatize hapo, nikukatize tu na kitu kimoja. Hebu mtiifu naye na yeye kwa bwana, hebu mtoe mtiifu. Maana kahusika sasa hivi.
Mtiifu. Hebu mtiifu ututulia.
Nani?
Nataka mrushe jibu hivi ndani.
Hapo kwa Mwasalaba. Mwasalaba anasema yeye akiwa Nairobi alipigiwa na Banda.
Naam. Ni kweli.
Akataka Banda wamshuti wamsupport.
Aje mama.
Naam.
Ukamuita Bujra, unasema hotelini. Bujra akakwambia mimi nahisi kumshuti Banda. Twendeni vizuri na hii story. Mimi nahisi kumshuti Banda italeta shida kwa sababu wao kama wakubwa naelewa, nyinyi kama wakubwa mnaelewa Banda hayuko vizuri na Beka Ruga. Si ndivyo Mwasalaba ulivyosema?
Hello Beka Ruga.
Mwasalaba.
Imenitoka, nimepigwa simu na mtu hapa, sikukusikia hapo mwisho mwisho tafadhali. Napigwa simu nikaikata.
Nakwambia wewe mnasema wewe ulikuwa Nairobi, Banda akakupigia akakwambia yeye ana series yake anataka mumshuti, ukamuita Bujra hotelini Tsunami.
Sikukusikia hapo.
Bujra akasema mimi nahisi nikimshuti Banda italeta vita kwangu kwa sababu Banda yuko vizuri na Beka Ruga. Nyinyi mkamwambia yuko poa. Nyinyi kama wakubwa mna
Bujra usije huko, kurisha huko, magi la bodomo kwa pia
babako yongea mwanangu, hebu hapo achana napo. Huko unakoenda mwanangu achana napo.
Twende huko.
Ndio nasema
Tubaki hapa.
Yaani mimi
Mwanangu huko kwenye achana napo.
hizi siasa tuziekeni kando, kwa sababu mwisho wa siku siasa
Kweli. Haya tuyamalize hapo, tuwekeni kando, tufanyeni kazi.
Bujra, sikiza Bujra.
zitatugawanya.
Tuacheni nayo hayo.
Bujra, turudi huko. Huko kwa sasa ukienda.
Tuacheni nayo, tudilini hapa hapa pamoja.
Pia mimi na pepo wangu, na pepo zangu iko usiende huko.
Haya, mimi nawaaga basi.
Ubakini baiwa.
Haya, maana
Mimi nawaaga jamani, maasalam.
Ubakini baiwa.
utani iko tabandai ndakeshani.
Salama.
Labda ni Jimbo peke yake ndio iko juu, wala asingekuwa. Lakini hizi ni dalili njema kwamba tunafanya kazi na kila mmoja ana ile ghera ya kushindana na mwenzake. Ndio maana haya yanatokea, kwa sababu ukiona mahali watu wanagombana kwa sababu kuna ule ushindani.
Wama wane vandu bagomba
So mimi naomba huu ushindani tuugeuze katika kazi,
Sawa kaka.
tupigeni kazi.
kabisa.
Beka Ruga, wewe una uwezo wa kufanya kazi vizuri na zikaenda. So fanya kazi zako na sisi. Mimi mara nyingi huwa nikihojiwa kwenye interview huwa nasema hii coast nzima na hata ikizidi hii Kenya nzima hakuna content creators wakali kama wa kutoka Kwale. Ni kitu gani kinanifanya mimi natamka maneno hayo?
Ndio.
Na huwa nasema ukiangalia Beka Ruga pale yuko vizuri, ukiangalia Madundo yuko vizuri, ukiangalia nani, kwa sababu gani? Kazi zetu zinafanya vizuri. So kazi zikiwa nzuri lazima mambo kama haya yatatokea. So tujipange vizuri. Kule Tanzania wanagombana, sijui Diamond, sijui Harmonize anatoka, sijui nini, wanagombana kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya kazi. Lakini the moment mmoja itakuwa afanye kazi, hata huu ugomvi utakuwa haupo. So mimi ninachoomba, huu ugomvi utaendelea kuwepo, utakuwepo, lakini wacha uwe constructive. Wacha uwe wa malengo. Wacha uwe ugomvi ambao unatufanya sisi kuingiza bidii kwenye kazi. Usiwe ni ugomvi kwamba sasa hivi tuachafuliana majina. Mimi lengo langu ni kumchafua Beka. Hapa nikiongea nataka watu wa comment hapo waseme Beka ni mnafiki, Beka ana wivu, Beka sijui na nini. Hiyo sio kujenga.
Mwingine yuongea ili Bujra ni mnafiki, Bujra sijui na nini, ushaona?
Yeah.
So mwisho wa siku tufanye kazi kwa malengo. Mimi nashukuru hakuna wakati ambapo Mwenyezi Mungu hajanijalia kitu cha kufanya kwenye hii sanaa. Mimi Jimbo, kila mmoja nilimwandikia barua aende zake akaangalie shughuli zake, lakini bado kuna vitu vingine ambavyo nafanya. Kwa hiyo hii industry ni kubwa, keki ni kubwa, tupigeni kazi.
Kabisa.
Tupigeni kazi, na ukiona kazi ya mwenzako inaenda vizuri, basi mpongeze, na ukiona mahali mtu amekukosea, moja kwa moja mpigie simu, mwambie bwana Beka, mahali fulani fulani umenikosea. Aisha, mahali fulani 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 umepatia. Top K, mahali fulani fulani umekosea. Hivyo ndivyo sawa, tusianikanani, kwa sababu tukianikana twazidi kushukisha brandi za wengine. Kwa hiyo jamani, tushirikianeni. Mimi mazee, yani navumilia mengi na moyo wangu umeumbwa hivyo. Hawa wote ambao washakuwa Jimbo wananijua mimi, hata mtu akanifanyaje, nina ile subra. Kwa hiyo hebu tuishini hivyo, tuishini na subra, tuishini na mapenzi. Mimi nina imani hapa hakuna ishu kubwa. Wewe na Banda sijui ishu kubwa ni nini. But the other thing ni kweli Banda alifanya makosa, na jana sisi tulimwambia interview yako hukupaswa kabisa kuongea vile ambavyo uongea. So hapa hakuna ambaye alisherekea vile Banda alivyofanya kulingana vile ambavyo aliongea kwenye interview. Tulimwambia kwenye group, kuna group ya Kikulacho, aliambiwa na kila mmoja hapa Banda
Kubali.
Kubali.
ameteleza. Kwa hiyo next time avoid hizi interview. Na ukienda kwa interview, mimi huwa naulizwa vitu ambavyo najua nikiviongea vitakuwa na negative impact kwa mtu, lakini mimi huwa naongea tu neutral. Naongea tu neutral. So interview yataka mtu awe amejipanga kiakili. Beka kweli uliteleza ile kwenda kumtaja Banda kule, sijui Banda na ni mvivu nini, ilimuuma na yeye akaja akajibu. So tukiendelea hivyo kujibu, huyu ajibu, huyu ajibu, huyu ajibu, mwisho wa siku sisi sote itakuwa hatuna faida, tutajenga chuki ambazo hazina maana. Kwa hiyo mimi nashukuru, na what I'll need, mimi nilikuja na idea kutengeneza ile association ya TikTokers, lakini ilipigwa vita sana. Na hiyo idea ya Mwasalaba ndo alikuja nayo na matiktoker wengine, tutengezeni association yetu tuone kitu kimoja, lakini ilipigwa vita. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuliipiga vita, ikaambiwa sijui ya boga, sijui mwingine wakina Achani. Mimi naona mzizi wa fitna ulianzia hapa kwa siasa pia.
Hapo hapo.
Na kitu mimi nitaongea mazee, kama tunataka kuharibu sanaa yetu ni kujihusisha na mambo ya siasa.
Siasa igo chirani.
Mambo ya siasa. Mimi hakuna mtu asojua kwamba mimi na support Boga. Mimi hakuna mtu asojua
Bujra, Bujra mwanangu.
Bujra
Bujra,
kwamba
usivieko, Bujra usiende
Bujra,
video zangu
huko.
Bujra, Bujra, Bujra.
zote kuanzia za kina Beka za kina nani na natengeza kwa Boga safi.
Bujra huko tunaomba
Bujra mwanangu.
Lakini mbona sijaitoka
msamaha.
Bujra baba, mwanangu we.
mitandaoni?
Bujra usivieko, kurishe kuko kumage na golomo kwa pia
Babako yongea mwanangu, hebu hapo achana napo. Huko unakoenda mwanangu achana napo.
Siende huko.
Ndo nasema
Tubaki hapa.
Yaani mimi
Mwanangu huko kwenye kuko achana napo.
hizi siasa tuziekeni kando, kwa sababu mwisho wa siku siasa
Kweli. Haya tuyamalizie hapa, tusiwekeni kando, tufanyeni kazi.
Bujra sikiza Bujra.
zitatugawanya.
Tuacheni nayo hayo.
Bujra.
Kabisa.
Turudi huko. Huko kwa sasa ukienda.
Tuacheni nayo, tudilini hapa hapa pamoja.
Pia mimi na pepo wangu na pepo zangu huko usiende huko.
Haya, mimi nawaaga basi.
Ubakini baiwa.
Haya, maana
Mimi nawaaga jamani, maasalama.
Ubakini baiwa.
tukutani iko tabanda ndakeshani.
Masalaba.
Usiende huko meenda golomo pa. Sasa Beka Ruga. Beka. Mimi nafurahi. Mimi natumai mimi mwenyewe mimi binafsi nitakutafuta kwenye simu baadaye. Maana tuongee mambo mengine lakini pia nafurahi vile mmesuluhishana hapo. Mimi hata mimi nitakuwa na raha leo. Ni hayo tu.
Asante Mwasalaba. Wewe Mwasalaba jaka golomopwa.
Hata ngolo moja kwa pale.
Ah.
Haya mwasala bamba soma chuoni tufungire na duwa maisha ke Bujra
Haya, pia mimi naenda mimi.
Na manya mwenye Top K.
kachukua.
Top K ubedua, tafadhali.
We Beka Ruga. Sikiliza sana ile issue ambayo ninakwambia mwanzo iingie sana kwenye akili yako ile.
Sawa sawa, nakuelewa.
Avoid hivyo vitu ambavyo nimekwambia ili ujilinde kule maskani.
Haya, ubedua Beka Ruga.
Ndio.
Yeah.
Noted.
Ubedua tu Beka, tafadhali.
Na usure dua za nyoka nyoka.
Ubedua tafadhali. Ruga. Ubedua tafadhali tufunge na mkutano. Bismillah.
Ufungire na duwa masala bavindi usoma chuoni we.
Wasoma chuo cha kuve na kachichimbira hii. Wewe Top K tupe dua.
Mpandizeni wangu kibzi. Mpandizeni wangu kibzi alafu Alfati mimi nafundo nianze.
Ani hayo tu ndugu, mimi nimefurahi. Si lazima papigwe dua, imeeleweka hiyo.
Shukrani.
Sawa jamani, shukrani hata mimi.
Kila mtu
Ah, okay sawa.
Afadhali ndio. Kuna zon
Mama lao na mwenze madundo msuluhishane nao.
Mama lao naye na baki naye.
Ongelea kesi ya wewe na Sofironi ilikuwaje?
Kwani mimi na Sofironi hatukusuluhisha? Wewe Sofia,
mimi natia mafuta naenda waniambia wewe, waniambia.
Wewe issue ya mimi
kama wataka haya mambo yaishe mfate
mimi na mambo ya Banda. Issue ya mimi na Sofironi, Sofironi amempeleka mke wangu jela, amelala jela, alafu unaifananisha na mimi na Banda bro. Uko Issue ya mimi na Sofironi unaifananisha
ndio nakwambia sasa.
Beka, hebu relax bana.
na Banda.
Mimi naongelea kuhusu wako wa kesi.
Beka. Mke wangu ameenda kulazwa jela akiwa na mimba yangu, alafu unaifananisha na mimi na Banda. Issue ya mimi na Banda ni maneno tulikuwa kuwekana chini. Mke wangu ameenda kulazwa jela akiwa na mimba yangu changa, akiwa na somo yako tumboni, alafu unakuja kuifananisha hizi tu, unakuja kuifananisha na issue ya mimi na Banda.
Nisamee, mkubwa wewe. Nisamee.
Beka relax bana.
Haya nisamee.
Beka tulia, umeeleweka.
Kulazwa jela akiwa na mimba yangu, alafu wewe unasema eti
nisamee mimi, nisamee wewe, nisamee. Nisamee Beka, nisamee, niko chini ya miguu yako.
Beka bana.
Niko chini ya miguu yako, nisamee, nisamee ndugu yangu.
Hata wewe nisamee kaka. Una ubaya na mtu
Kwa hiyo Mungu alete heri.
Mimi
I'm sorry Beka Ruga.
Angalia.
I'm sorry to everyone ambaye nilimkosea. Mimi ndo mnafiki, mimi ndo mbaya, mimi ndo na kila kitu na nimeambiwa ukubwa njani yapokee yote.
Nakwambia mkiongea hivi hapana maneno hapa mkiongea.
Ni wani mimi gogosi go mabaya gosi ni wani mimi ndimi mvyere wenu. Mnitsuvile takataka zosi sawa nkazi.